Kwamba pensheni ya wastaafu wa serikali nayo inaendelea kuongezeka waweze kumudu gharama za maisha. Ndugu zangu, upande wa mishahara tumeongeza ya wafanyakazi wa serikali, posho mbalimbali zimeongezwa. Hayo ndio maendeleo ya watu. Kwa hiyo wale wanaosema hakuna maendeleo ya watu si sahihi, lakini sio kundi rasmi tu, hata makundi yasiyo rasmi, wajasiriamali, wavuvi, boda boda, wote tumekuwa tukiwawezesha kwa mikopo isiyokuwa na riba ili waweze kujikwamua. Vijana wetu hapa wamesema kwamba kulikuwa kuna ahadi ya bodaboda 250, washapata 84, bado wanakumbushia zilizobaki, na wapa ahadi mtapata zote zilizobaki. Ndugu zangu, tatizo kubwa katika nchi yetu, makundi mengine katika jamii zetu ni wanawake. Tumewasikia hapa wameeleza changamoto zao. Tutaendelea kuwawezesha wanawake wanaolima mwani. Natambua sasa hivi kuna changamoto mbalimbali katika swala la mwani, bei bado ni ndogo, wakati mwingine masoko yanakuwa sio ya uhakika, kilimo chenyewe kuongeza uzalishaji. Yote haya tutayafanyia kazi, tutahakikisha tunawawezesha, na ombi lao walilolitoa hapa kwamba maboti yale waliopewa wasamehewe ule mkopo, nimelipokea, tutalifanyia kazi. Lakini tutaendelea kuwawezesha makundi mbalimbali katika jamii, wakiwemo wakulima. Tunatambua kuna wakulima wa aina mbalimbali, tunatambua kuna wavuvi, tunatambua kuna wafanyabiashara ndogo ndogo, tunawatambua bodaboda, tunawatambua alimradi wajasiriamali wote. Serikali ina mpango wa aina tatu kuwawezesha wananchi wake. Kuna mpango wa kuwaajiri kwenye serikali, kuna mpango wa kuwatafutia ajira kupitia viwanda ambavyo tunashajiisha vijengwe hapa na kwenye eneo la Chamanangwe pale mnaona kuna maeneo ya viwanda. Lakini vile vile kuna mpango wa kuwawezesha wananchi kwa kuwapa mikopo isiyokuwa na riba, kuwapa mitaji wajiajiri wao wenyewe. Tutaendelea kulifanya hili kwa wote, na tunaendelea kutoa zana vile vile. Wavuvi tunawapa maboti, tumewapa maboti ya fiber haya. Wakulima wa mwani tumewapa maboti vile vile kwa ajili ya shughuli zao. Safari hii tutakwenda kutoa maboti yaliyokuwa makubwa zaidi kuliko yale yaliyotolewa mwanzo, ili wavuvi waende kwenye bahari kuu waweze kuongeza kipato chao cha samaki. Ndugu zangu, tutahakikisha kwamba tunaendelea kuwawezesha wajasiriamali kwa mifuko mbalimbali. Kuna mfuko wa serikali, kuna mfuko wa benki ambao serikali inakopa kwa niaba yao, lakini kuna mifuko ya halmashauri ambayo tunaigawa 40% kwa wanawake, 40% kwa vijana na 20% kwa watu wenye mahitaji maalum. Fedha hizo zitaendelea kutolewa na serikali itaziongezea ili tuwawezeshe wananchi vizuri zaidi.